Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Burundi. Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye leo amemfuta kazi waziri mkuu wa taifa hilo Guillaume Bunyoni katika mabadiliko ya ghafla ya serikali yaliyoidhinishwa na mabaraza mawili ya bunge saa chache zilizopita. Taarifa kutoka mjini Bujumbura zinasema mwanasiasa mwingine kigogo wa chama tawala CNDD-FDD Gervais Ndirakobuca ndiye ameteuliwa kwa waziri mkuu mpya. Muda mfupi uliopita nimezungumza na mwandishi wetu mjini Bujumbura Hamida Isa, na kwanza nimemuuliza nini kimechochea mabadiliko hayo ya serikali.
Kwa kipindi cha wiki kadhaa za nyuma kumekuwa na taarifa za kuwepo na hali ya kutoelewana kati ya Rais Evariste Ndayishimiye na waziri wake mkuu alokuwepo Alain Guillaume Bunyoni. Taarifa zimekuwa zikizungumzia mambo mengi, lakini kile kinachosemwa zaidi kuwa kilizidisha kina cha tofauti kati ya viongozi hawa wawili ni kuhusiana hasa na swala la uhasibu wa mafuta ya gari ambalo limekuwa swala tete kama miezi mingapi ya nyuma hapa nchini.
Na mvutano ulikuwa mkubwa kiasi gani kati ya rais na waziri mkuu?
Kwa kweli ilisalia nyuma pazia, wengi hawakujua kinachoendelea. Lakini hata hivi kulionekana kuwa kuna mgogoro, baadhi wakisema ni uhaba wa pesa nchini za kigeni, wengine wakisema ni viongozi kutoelewana, wengine wakisema wanataka kubadili mfumo ulioachwa na hayati Rais Pierre Nkurunziza.
Na nini sasa leo kikatokea bungeni?
Kilichotokea bungeni ni kwamba asubuhi ya leo Rais wa Jamhuri Evariste Ndayishimiye amemfuta kazi Alain Guillaume Bunyoni aliokuwa waziri wake mkuu na kumteua Gervais Ndirakobuca kukalia nyadhifa hiyo. Gervais Ndirakobuca alikuwa tangu mwaka 2020 alikuwa waziri wa mambo ya ndani, maendeleo ya jamii na usalama.
Na ni mwanasiasa wa namna gani anafahamika nchini Burundi huyu waziri mkuu mpya?
Kwenye miaka hii ya nyuma amechomoza sana na kuonekana kufahamika, na sera yake inatajwa kuwa ni mwenye itikadi kali katika utekelezwaji maamuzi na hasa mapendekezo ama malengo ya chama kuona yamekamilika. Anakumbukwa zaidi kwa kumtia nguvuni hadi sasa shehe mmoja ambaye alipinga fikra yake ya kutaka kusitisha adhana nchini.
Amezungumza baada ya kuidhinishwa na bunge huyu waziri mkuu mpya, na amesema nini?
Bado hajazungumza chochote. Kinachosubiriwa ni kuwa lazima aapishwe sasa ale kiapo mbele ya mabaraza hayo mawili, huenda likatokea leo ama kesho.
Kuna hisia zozote zimeelezwa na umma wa Burundi kuhusu uteuzi huu wa waziri mkuu mpya?
Nafikiri bado ni mapema kwa sababu imetokea leo leo. Nafikiri mpaka mida ijayo habari hii itakapokuwa tayari imepeperushwa hewani, hisia na msimamo ya Warundi itafahamika.
Ni mwandishi wetu wa mjini Bujumbura Hamida Isa, kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita. Turejee hapa barani Ulaya. Waziri mkuu mpya wa Uingereza Liz Truss leo Jumatano anatarajiwa kuandaa mkutano wake wa kwanza wa baraza la mawaziri katika siku yake ya kwanza ofisini baada ya kuchukua usukani wa kuliongoza taifa hilo, kabla ya hapo baadaye kukabiliwa na msururu wa maswali bungeni. Zaidi anaeleza Babu Abdalla.
Truss ambaye aliteuliwa rasmi kuwa waziri mkuu wa Uingereza jana Jumanne baada ya kukutana na Malkia Elizabeth nchini Scotland kufuatia kujiuzulu kwa Boris Johnson, anatazamiwa kukutana na timu yake kuu katika mkutano wa asubuhi. Timu hiyo inajumuisha mchanganyiko wa watu mbalimbali kuwahi kutokea katika historia ya Uingereza, wakiwemo Kwasi Kwarteng, waziri wa fedha, James Cleverly, waziri wa mambo ya nje, na Suella Braverman, waziri wa mambo ya ndani. Timu yake hiyo inakabiliwa na kibarua kigumu haswa juu ya mfumuko wa bei na jinsi ya kukabiliana na kupanda kwa gharama ya maisha, kwani bei za nishati zinatarajiwa kupanda kwa hadi asilimia 80 kuanzia mwezi ujao na kisha kupanda tena mnamo mwezi Januari. Benki Kuu ya Uingereza imetabiri kuwa nchi hiyo itashuhudia mdororo wa kiuchumi baada ya mwaka huu. Bi Truss pia ametwikwa jukumu la kushughulikia mipango ya biashara ya nchi hiyo baada ya Brexit katika kisiwa cha Ireland ya Kaskazini, na katika moja kati ya mazungumzo yake ya kwanza kwa njia ya simu jana jioni, Alikubaliana na rais wa Marekani Joe Biden kuhusu umuhimu wa kulinda amani Ireland Kaskazini. Katika taarifa yake, ikulu ya White House imeongeza kuwa Truss na Biden pia walizungumzia juu ya changamoto zinazoletwa na China na kuizuia Iran kutengeneza silaha za nyuklia. Licha ya changamoto lukuki zinazomkabili waziri mkuu huyo mpya wa Uingereza, ameonyesha matumaini kuwa na uwezo wa kuzikabili wakati alipoingia kwenye ofisi yake iliyoko katika mtaa wa Downing Street mjini London. Amesema, na hapa namnukuu, "Nina imani kwamba kwa pamoja tunaweza kuondokana na dhoruba hii inayotukabili," mwisho wa nukuu. Kupunguzwa kwa ushuru na kuelekeza ufadhili zaidi katika sekta ya uhifadhi wa jamii huenda ikawa miongoni mwa ajenda kuu ya mkutano huo wa leo. Bi Truss aidha ameahidi kupunguza ushuru na kuongeza ukuaji wa biashara na uwekezaji. Ameapa kulitazama kwa jicho la karibu suala la bili za umeme na gesi na kwa ujumla suala la sera ya nishati. Baada ya mkutano huo wa baraza la mawaziri, Truss atasafiri hadi bunge la Commons katika kikao cha maswali na majibu na kiongozi wa upinzani wa chama cha Leba, Keir Starmer.
DW tunavuma kwa kishindo.
Tunaelekea sasa nchini Tanzania. Suala la tozo mpya zinazokatwa kwenye miamala ya kielektroniki na serikali nchini humo limezidi kuibua mjadala mkubwa, huku wasiwasi ukianza kujitokeza kwamba benki kupoteza amana za wateja wanaotumia benki hizo kufanya miamala. Tayari kampuni moja ya simu imetangaza kupata hasara ya mabilioni ya shilingi tangu tozo hizo zilipotangazwa. George Njogopa na taarifa zaidi.
Wakati wananchi wakiendelea kunung'unika na kuhisi machungu ya tozo hiyo, kampuni ya simu ya Vodacom imesema wateja wake zaidi ya milioni 1.3 wameacha kutumia huduma ya M-Pesa kutokana na tozo hiyo, na kwamba anguko hilo la wateja limeshuhudiwa tangu kulipoanzishwa tozo katika miamala ya simu Julai 15, 2022. Kampuni ambayo hisa zake zimeorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam imepoteza kiasi cha shilingi bilioni 103.8 katika awamu ya kwanza ya mwaka 2022 iliyoishia mwezi Machi. Na sasa kuletwa kwa tozo nyingine mpya inayojulikana tozo ya miamala ya kielektroniki kumezidisha wasiwasi wa uwezekano wa kuongezeka athari katika sekta nyingine kama vile mabenki na sekta nyingine ikiwemo huduma za simu. Kwa upande wa wananchi, sehemu kubwa ya mijadala yao ni kuhusu tozo hiyo na kwamba wengi wanaonekana kushutushwa kwa namna inavyokata miamala yao ya fedha. Huyu ni miongoni mwa wananchi hao ambao wameshutushwa na tozo hiyo.
Hata mimi nimepata wasiwasi pamoja na watu wengine. Watu sasa hivi hawapeleki pesa benki. Watu sasa hivi hata kwenye kulipana wanalipana kwa kesh, lakini kupitishia kwenye simu wanaogopa kwa sababu pesa hiyo itakatwa. Kwa hiyo naamini serikali imeshasikia kilio cha wananchi. Kwa hiyo naamini serikali italeta majibu na ikiwezekana kupunguza hizi tozo ili basi mzunguko wa pesa kwenye miamala ya simu na miamala ya benki basi uweze kurudi katika hali ya kawaida.
Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba ametetea uamuzi huu wa serikali akisema tozo hiyo haijalenga kumbana mwananchi mbali ya kupanua vyanzo vya mapato kwa ajili ya kugharimia miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Hata hivyo, tozo hiyo bado inaendelea kuzua mijadala mingi na tayari Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimefungua kesi katika Mahakama Kuu ya Tanzania kikipinga ujio wake. Kulingana na afisa wa kituo hicho, wakili Madia, ujio wa tozo hiyo umekiuka baadhi ya vipengele vya katiba ya nchi.
Sisi tulipoona kama malalamiko yamekuwa makubwa, sasa tukaamua baada ya kuwa walalamishi, baada ya kuwa sehemu ya wanaolalamika, sisi tukachukua hatua za kisheria ambazo nchi yetu imejiwekea, ikiwemo kufaili au kufungua shauri hilo la mapitio au marejeo. Basi mahakama itatoa uamuzi wake wa mwisho.
Huenda bunge lijalo litakaloanza wiki ijayo, swala la tozo hiyo ikawa ni moja ya mijadala itakayotawala kwa sehemu kubwa ndani ya bunge hilo. Ni George Njogopa wa DW.
Tukitoka Tanzania tusogee taifa jirani la Kenya. Nchini humo mabaraza mawili ya bunge yatakutana kwa mara ya kwanza kesho baada ya uchaguzi mkuu uliomalizika Agosti 9. Kazi ya kwanza itakuwa ni kuwachagua maspika wapya, lakini mjadala nchini humo ni juu ya tofauti ya wingi wa viti bungeni kati ya upande wa rais mteule William Ruto na ule wa upinzani. Takwimu zinaonyesha upinzani huenda utakuwa na wingi kwenye bunge la taifa na upande wa Ruto utadhibiti baraza la seneti. Hilo litakuwa ni changamoto kiasi gani kwa utawala mpya? Nimezungumza muda mfupi uliopita na mchambuzi wa siasa za Kenya Martin Oloo akiwa mjini Nairobi, na kwanza nimemuuliza kwa nini suala la udhibiti wa bunge ni muhimu.
Kikatiba bunge la Kenya lina uzito mkubwa, lina mamlaka makubwa katika matumizi ya hela, uendeshaji wa serikali. Kwa mfano bunge linapiga msasa wale ambao wameteuliwa na rais wanaotakana kuwa mawaziri, makatibu wa kudumu. Kwa hivyo utapata kwamba bunge ni la maana, likikataa kuidhinisha uteuzi wa rais, basi huenda rais akarejea mahali papya.
Katika mazingira ya sasa ambako inaonekana wazi kuwa muungano wa Azimio Kwanza utadhibiti viti ziada kwenye bunge la Kenya, kwa maana lile baraza la wawakilishi, hii itakuwa ni mtihani kiasi gani kwa rais mpya William Ruto?
Kwanza kabisa ni mtihani mzuri, sio mtihani mgumu, sio mtihani mbaya, lakini mtihani mzuri. Mtihani mzuri kwa sababu si lazima awe na wengi ili kwamba aweze kuendesha serikali. Ni lazima awe na mipangilio mizuri hivi kwamba aweze kuwashawishi wengi wa bunge waweze kumuunga mkono. Kwa hivyo itamweka mahali ambapo lazima awe na utaratibu fulani na awe na uwezo wa kuweza kuhakikisha kwamba anafanya mikakati ambayo kwayo inaweza kupendwa sehemu zote mbili.
Kwa maana hiyo unataka kumaanisha atalazimika wakati mwingine kuiweka rehani mipango ya kisera na kiutekelezaji ya serikali yake ili kuwaridhisha wale ambao vile vile wana nguvu kubwa katika bunge, sio?
Kabisa. Alafu itabidi aweze kufanya jinsi nchi zingine wanavyofanya, kutafuta kuungwa mkono na pande zote, bali tu sio kuungwa mkono na upande wake. Kwa hivyo ni jambo la kidemokrasia ambalo huwa nzuri mtu akiwa katika mamlaka na anaelewa kwamba ni lazima azungumze vizuri kwa pande zote mbili hivi aweze kuwa na mswada ambao unaweza kukubalika, la sivyo hata miswada yake itakuwa inaangushwa kila mara.
Katika mazingira unavyoona sasa ya kisiasa, uchaguzi huu umemalizika kwa mivutano ya hapa na pale, bila shaka tumeshuhudia. Linawezekana hilo la kutafuta uungaji mkono kwa njia za ushawishi, ama itakuwa ni vuta ni kuvute isiyokuwa na mwisho?
Jamani, mimi nikiangalia swala hili, bunge lina wajibu wa kuweza kuwakilisha, wa kuweza kusimamia ama kuangazia uwajibikaji wa kazi wa rais, na kwa hivyo ni lazima bunge na rais wafanye kazi kwa pamoja. Sitasema ni vuta ni kuvute, itakuwa ni kuhakikisha kwamba kila mtu anatenda kazi yake, na ukiweza kushawishi ama bunge likiweza kuridhika, basi bila shaka rais naye atakuwa na uzuri wake.
Ni mchambuzi wa siasa za Kenya Martin Oloo nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita akiwa mjini Nairobi. Tuuangazie sasa mzozo kati ya Ukraine na Urusi. Shirika la kimataifa la kudhibiti nishati ya atomiki IAEA na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres wametoa wito wa kuwekwa ukanda salama karibu na kinu cha nyuklia cha Zaporizhia kinachodhibitiwa na Urusi kusini mwa Ukraine. Bruce Amani na ripoti kamili.
Kinu cha nyuklia cha Zaporizhia ambacho ndicho kikubwa zaidi barani Ulaya kilianguka mikononi mwa wanajeshi wa Urusi mwezi Machi, na kumekuwa na mashambulizi ya mara kwa mara karibu na eneo hilo, hali inayozusha hofu ya kutokea janga la nyuklia. Shirika la kimataifa la kudhibiti nishati ya atomiki IAEA sasa limezihimiza Urusi na Ukraine kuweka kile linachokiita ukanda wa ulinzi na usalama wa nyuklia karibu na kinu hicho. Mkuu wa IAEA Rafael Grossi alitoa jana onyo kali kwa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa siku chache baada ya kuongoza ujumbe wa ukaguzi katika kinu cha nyuklia cha Zaporizhia.
The physical attack, wittingly or unwittingly.
Shambulizi lolote iwe la kukusudia au kutokusudia, makombora ambayo kinu hiki kimepigwa, na hilo nilijionea binafsi na kutathmini pamoja na wataalamu wangu, haikubaliki kabisa. Tunacheza na moto na jambo baya sana linaweza kutokea.
With fire.
And something very, very catastrophic could take place.
Katika mkutano huo wa Baraza la Usalama, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres pia aliwataka wanajeshi wa Urusi na Ukraine kukubaliana kuhusu ukanda usiokuwa na shughuli za kijeshi. Guterres amesema eneo la kinu cha Zaporizhia halipaswi kuwa jukwaa la operesheni za kijeshi.
That would include the commitment
Hiyo itajumuisha dhamira ya vikosi vya Urusi kuwaondoa wanajeshi wote na vifaa kutoka kwenye ukanda huo na dhamira ya vikosi vya Ukraine kutoingia katika eneo hilo.
not to move into it.
Katika ripoti kuhusu ziara yake, IAEA imesema mashambulizi ya makombora kwenye kinu hicho yanapaswa kusitishwa mara moja. Aidha, ilitoa wito wa kuondolewa kwa magari ya kivita ya Urusi ambayo ujumbe wake uliyaona kiwandani hapo. Wakati wa ziara hiyo, IAEA ilisema iliona matukio mengi ya uharibifu na kwa wakati mmoja ujumbe huo ulilazimika kujificha katika eneo salama kutokana na mashambulizi ya makombora. Katika Baraza la Usalama, Urusi imesema imesikitika kwamba ripoti hiyo haikuilaumu Ukraine kwa kufanya mashambulizi hayo. Balozi wa Urusi Vasily Nebenzia alikiambia kikao hicho kilichohudhuriwa kwa njia ya video na Grossi kuwa Urusi inaelewa nafasi ya IAEA kama mdhibiti wa kimataifa, lakini katika hali ya sasa ni muhimu kuyaeleza mambo kama yalivyo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema amekaribisha ukweli kwamba ripoti hiyo ilibainisha uvamizi wa jeshi la Urusi katika kinu hicho.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Saumu Mwasimba, na kwanza ni muktasari wake. Wanajeshi wa Ukraine washambulia mji unaokamatwa na wanajeshi wa Urusi huko mashariki mwa Ukraine. Shirika la kudhibiti nishati ya atomiki duniani latahadharisha kuhusu uwezekano wa kutokea janga la nyuklia. Na Israel yashambulia uwanja wa ndege wa Aleppo huko Syria. Habari kamili. Kiev. Vikosi vya Ukraine vimefanya mashambulizi katika mji wa Balaklia unaoshikiliwa na wanajeshi wa Urusi ulioko mashariki katika jimbo la Kharkiv. Hayo yameelezwa na afisa mmoja mwandamizi wa kundi la wanaotaka kujitenga wanaoegemea upande wa Urusi. Mashambulizi hayo yamefanyika katika wakati ambapo maafisa wa Ukraine wakiendelea kuwa na tahadhari kuhusu namna operesheni ya kukabiliana na mashambulizi ya Urusi inavyokwenda. Kwa mujibu wa gavana wa jimbo la Luhansk, Serhei Gaidai, mashambulizi yao yanaendelea na vikosi vyao vinapata mafanikio, ingawa hakufafanua maeneo yanakofanyika mashambulizi hayo. Imeelezwa kwamba wanajeshi wa Ukraine wameshambulia maeneo 13 ya wanajeshi wa Urusi kufikia leo asubuhi. Kiev. Shirika la kudhibiti nishati ya atomiki duniani la Umoja wa Mataifa limezitolea mwito wa Urusi na Ukraine kuweka ukanda salama na wenye ulinzi katika kinu cha nyuklia cha Zaporizhia kufuatia kuongezeka hofu kwamba mapigano huenda akasababisha janga kubwa katika nchi hiyo ambayo bado ina majeraha ya janga la nyuklia la kinu cha Chernobyl. Mkuu wa shirika la IAEA Rafael Grossi amelitahadharisha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa siku kadhaa baada ya kusimamia uchunguzi kwenye kinu cha Zaporizhia. Amesema kuna hatari kubwa ya uwezekano wa kutokea janga. Katika ripoti yake yenye maelezo ya kina kuhusu ziara ya kinu hicho, shirika la IAEA limesema mashambulizi ya makombora kwenye eneo kiliko kinu hicho kikubwa kabisa barani Ulaya yanapaswa kusitishwa mara moja, na hatua hiyo inahitaji yafikiwe makubaliano na pande zote husika ili kuweka eneo salama kuzunguka kinu hicho. Beirut. Israel imefanya mashambulizi ya anga na kuua kiasi watu watatu na kuharibu uwanja wa ndege wa Aleppo kaskazini mwa Syria, mashambulizi hayo yakiwa ni ya pili wiki hii. Shirika la kufuatilia vita limeeleza hayo hii leo Jumatano, wakati shirika la habari la serikali nchini Syria Sana likiripoti kwamba mashambulizi hayo yalifanyika jana Jumanne jioni na kusababisha uharibifu katika barabara ya ndege ya uwanja mkubwa zaidi wa ndege wa Syria. Imeelezwa kwamba kwa sasa barabara hiyo haiwezi kutumika. Shirika la kufuatilia haki za binadamu la Syria lenye makao yake nchini Uingereza na ambalo linafuatilia mgogoro wa Syria limesema miongoni mwa maeneo yaliyolengwa na mashambulizi hayo ni pamoja na ghala lililoko katika eneo la uwanja wa ndege linalotumiwa na wanamgambo wanaofungamanishwa na Iran. Watu watatu waliuawa na wengine watano walijeruhiwa kufuatia mashambulizi ya makombora, jumla ya sita. Nairobi.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema maelfu ya tani za nafaka kutoka nchini mwake zitawasili Somalia katika kipindi cha wiki chache zijazo. Somalia inaelekea kukabiliwa na baa la njaa wakati mgogoro wa kidunia wa usalama wa chakula na mabadiliko ya tabia nchi yakiwa ni mambo yanayohatarisha maisha ya mamilioni ya watu. Rais Zelensky ametoa tamko lake baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kuzishutumu nchi za magharibi kwa kupeleka barani Ulaya shehena nyingi za nafaka kutoka bandari za Ukraine badala ya nchi masikini na sehemu zinazokabiliwa na njaa zaidi duniani. Hii leo Rais Putin akizungumza katika jukwaa la kiuchumi katika mji wa Vladivostok amezituhumu nchi za magharibi kwa kuendesha vitendo vya kikoloni na kusema kwamba nchi yake huenda ikazungumza na Uturuki kuhusu kuyatathmini upya makubaliano yaliyoifanya Urusi kuondoa vizuizi vyake katika bandari za Ukraine na kuziruhusu meli kutumia njia hiyo. Urusi imeshawahi kutoa madai hayo hapo awali, lakini hii ni mara ya kwanza Rais Vladimir Putin kuyataja. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari inayowajia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. London. Waziri Mkuu mpya wa Uingereza Liz Truss amekutana na mawaziri wake katika kikao cha kwanza hii leo, ikiwa ni siku yake ya mwanzo kazini kabla ya kukabiliwa na maswali bungeni. Miongoni mwa mawaziri wake ni pamoja na Kwasi Kwarteng, waziri wa fedha, James Cleverly ambaye anashikilia waziri wizara ya mambo ya nje na Suella Braverman ambaye ni waziri wa mambo ya ndani. Serikali hiyo ya waziri mkuu Truss inakabiliwa na masuala kadhaa mazito na kubwa zaidi ni ongezeko kubwa la bei na namna ya kukabiliana na gharama za nishati ambazo zinatarajiwa kuongezeka kwa asilimia 80 mwezi ujao na pengine zaidi mwezi wa Januari. Kadhalika, benki ya England imedokeza kwamba Uingereza huenda ikatumbukia kwenye mporomoko wa kiuchumi baadaye mwaka huu. Colombo. Waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen amefahamisha kupitia barua iliyoonekana na shirika la habari la Reuters kwamba nchi yake itasaidia katika juhudi za kuyatathmini upya madeni ya Sri Lanka na kuihakikishia kuipatia fedha nchi hiyo ya kisiwa inayokabiliwa na mgogoro. Yellen amesema Marekani ambayo ni mkopeshaji iko tayari kushiriki kwenye mpango huo wa kuisaidia Sri Lanka katika suala la madeni yake na kuzitolea mwito nchi nyingine wakopeshaji kutoa ushirikiano kikamilifu katika mazungumzo na kulitazama upya deni la nchi hiyo. Sri Lanka inapambana kujitoa katika mgogoro mbaya wa kiuchumi ambao haujawahi kuonekana kwa miongo saba. Wiki iliyopita nchi hiyo ilifikia makubaliano ya awali na shirika la fedha la kimataifa IMF ya kupata mkopo wa kiasi dola bilioni 2.9. Sydney. Kiongozi wa Timor Mashariki Jose Ramos Horta amesema China huenda ikasaidia kufadhili mradi wa uchimbaji gesi asilia unaotazamwa kama hatua muhimu kwa mustakabali wa kiuchumi wa taifa hilo. Rais Horta amepuuza mashaka ya nchi za magharibi kuhusu kuongezeka kwa ushawishi wa China. Akizungumza hii leo mbele ya waandishi wa habari baada ya kukutana na waziri mkuu wa Australia huko Canberra, Anthony Albanese, Rais Horta amesema bila shaka China huenda ikahusika katika mradi huo ambao una lengo la kusaidia uchimbaji wa gesi asilia katika nchi yake. Mradi huo uko kwenye eneo la bahari kati ya Timor Mashariki na Australia na umekuwa ukielezwa kama mradi wa pamoja kati ya mataifa hayo mawili. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.